Yes, Chizzi Podcast, tuko live. Rapture and K in the building talking about Kasmuel Oure.
Makoore.
Makoure.
Makoore.
McDonald, McGregor, Macr, brr.
Majina za kuguess. Jamaa alikam hapa akaguess majina. Makoore.
Makoure.
Sijaisikia kitu kama hiyo because mimi najua Mark.
Nakumbuka alitoa kwa nini? Alitoa kwa Ojwang.
Eh? Oh, McDonald.
McDonald, McGregor, brr.
Sibuor. Brrr.
Sibuor, brr.
Eh?
Rest in peace.
Kasmuel, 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 ushasikia jina kama hiyo kutoka uzaliwe mzee?
Ai, Kasmuel hapana. Ni kama Helon.
Eh.
Pia Helon alikuwa ajulikani, sijaisikia mtu aitwa Helon.
Na watu wanakuanga na majina hizo hazijulikani. Once mnamjua mtakuja kusahau hiyo.
I'm dying. Guy. So anyway, Kasmuel Oure anajiita Makoure. He's faced an unfollow train after the Morara Bomas incident. Kama hujui, Kasmuel Oure is a guy who's a political aspirant kama tu Morara, although not so popular, na inasemekana alichangia sana, alikuwa na wale wanasiasa wenye waliletea Morara shida kwa Bomas of Kenya.
Alikuwa nao live live. Akina TJ alikuwa nao.
A lot of people are saying he's eloquent, he's Tom Mboya wa Kenya, nini nini nini, lakini he got so many people unfollowed him after the Morara incident because wanasema he's a traitor. So yeah, hebu toa comments kidogo kabla niingie tweet fulani aliweka.
Huyu jamaa, huyu ni conman brother. Wacha niseme ukweli.
Aka afro, afro.
Ukiona mtu anapiga afro na ananyoa hii Agwings Kodhek
Makoure.
the year 2024, huyu ni criminal.
Haiwezi, haiwezi.
Alafu anapiga ma three piece suit.
Na maneno
Hii jua iko hii Nairobi. Unapiga three piece ukienda wapi?
wapi? Na hiyo kizungu mingi ya PLO haiwezi.
Hii kizungu mingi ya Martin Luther King unajaribu kunini and then umewekelea afro. Kwanza kuna jamaa nilisikia akisema huyu jamaa anyolewe.
Kwanza.
Tuone kama ako na alama ya panga kwa kichwa. Unajua waizi wengi wanga na afro.
Alaza kwako na lamba.
Huyu jamaa amepigwa mob justice ndio maana ako na afro.
Pana, huyu ni fulani.
Because anaweza weka nywele chini mzee.
Alafu uone ma nini?
Uone alama za panga, shoka huko. Hey, Kasmuel, we thought you are, but
Kasmuel.
kusema ukweli, I think alikosea because unaona ukiwa Gen Z wako against gava.
Yes.
So ukionekana na politicians,
You are already the traitor kabisa.
yes, utakuwa traitor because wamesema clearly hawataki anything to do with the government.
Yeah. With the government, yeah.
That's why they don't have a leader because leader ata negotiate na gava.
Yes. Si ndio?
That's why walikuwa wanasema we are leaderless because if we have a leader ataingizwa box na either na do ama intimidation ama threats, anything gava inaweza tumia.
Na gava cheo. Yeah.
That's why hawataki leader because and then wewe unaenda hivyo, and then the worst thing ni ile time yenye Morara alikuwa ananyoshwa. Jamaa alikuwa ametu
We hata huko angevuka vuka maviti hapo aende amsaidie.
hey, angeruka hata kama Jackie Chan aseme no, kill me now.
No. Yes.
Kasmuel McOure, I'm saying I'm giving my life. Unaona?
For this man over here.
Morara, don't run, Morara.
I'll save you.
Unaona hiyo at least maGen Z wangesema hey, this guy easy easy.
This guy yenyewe ako nini anti kama sisi.
Lakini sasa the fact that alitulia tu. Jamaa akalimwa bwana.
But ni huyu jamaa ni wale watu maybe atakuja kuingia maybe opposition ama apotelee tu mali. Lakini hiyo kizungu mingi hiyo ni PLO tu napotelea tu mali.
Huyu anaenda kupotelea. Huyu jamaa anaenda kupotelea. Kwanza ukisikiza tu jina tu yake, hiyo Kasmuel McOure, hiyo ni jina ya conman.
Makoure bana. Kaswel. Sasa Makoure ndio anakuanga.
Because first of all, inakaa ni kama corrupted names.
Yes.
Inakaa ni kama Samuel Oure akaona hii watu wata so nitajiita Kasmuel McOure.
Yes, it is, yeah. Watashika rada. Kasmuel Makoure. Omera, my friend. Sasa vile watu wametishia kumwacha kwa internet, akaweka tweet. Anyway, alisema hivi kwa Twitter, inajiita X siku hizi. Kasmuel tweet anasema, "Why would anyone threaten me with deplatforming? The real challenge is deplatforming me from your mother's hearts because they see beyond the BS." Alafu akasema huku hata mkinirudisha 400 followers pali nilikuwa 4 months ago sijali. So make it quick. Can you make your grandparents forget me?
Sasa hiyo si ni matusi mzee.
Hiyo si ni matusi ke?
Si ndio nini kama kusema we mama yako, nyanya yako
Sasa nyanya yetu. Unajua mtu ukisikia mtu anataja nyanya yako, unajua
is already hiyo ni wa kupigwa.
ni mtu wa kupigwa.
Huyu mtu hajapigwa huyu.
Because kuna watu wengi sana hawajaona hata nyanya zao. They are dead. And then wewe unaanza story ya hadi nyanya.
Yeah. Nyanya ma. And then of course our parents don't know him. Our parents know Gachagua, Ruto, Raila, Sudi, Murkomen.
Wazazi wetu hawajui. Ruto. Hata Oscar Sudi anajulikana more than the guy.
Oh, yeah. Kuna mtu alicomment hapa akasema our grandparents don't know you, Judas Iscariot.
Aache ku
Stop overestimating your importance. Ruto was loved 2 years ago and today.
Huyu buda, wewe ukishaingiza tu nyanya ya mtu, wewe jua mmekosa.
Anakacheza mbaya, I think.
Mimi nakwambia ukweli.
Sana.
Wewe ukishaingiza tu nyanya na vile tu amebunga matusi ndio ina prove ya wasee ni hustler wa kawaida.
Yeah.
Huyu ni mtu alikuwa anatafuta tu pesa ya kubuy suti. Si ati hata ni mtu alikuwa na haja na Gen Z.
Ya kuongeza hizi suti za nini?
Huyu ni jamaa because unajua anakuwaga na suti different every day. Hata watu walisema anatoaga wapi hiyo do?
Yeah.
Hakubuy suti.
Si anapewa na kina na hao watu walikuwa nao hapo Bomas.
Kina Osoro na kina Kajwang na kina Elachi. But I think
I just hope to see less and less of him.
Yeah, that's why wanamdi platform. That's why.
Oh, that's the point.
Yeah, that's the point. Ndio tusikuone.